Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani.
Yeah.
Na hii ni inamaanisha nini? Kwa sababu wengi walidhani kwamba kwa kile ambacho amekionyesha kwamba anaweza akaondoka ndani ya klabu hiyo.
Kwa kweli ni jambo zuri na inaleta hamasa kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga kuona kwamba uongozi wao unaweza kuwa retain baadhi ya wachezaji ambao ni nguli na wakubwa. Kwa mantiki hiyo basi inaonekana kwamba kikosi cha Yanga bado kinaendelea kuimarika, badala ya kukivunja basi wanaendelea kukikuza na kukiimarisha vizuri zaidi. Lakini kwangu mimi naweza nikasema Yanga wamefanya jambo zuri kumretain mtu kama Pacome, na wanakuja watamuongezea nguvu za watu wengine ambao wanaoleta ili kuona kwamba kikosi chao kinaendelea kuimarika zaidi. Kwa Pacome kwangu mimi ni kiungo bora. Kwangu mimi Pacome ni MVP. Kwangu mimi Pacome ningewashangaa sana Yanga wangemwacha kwa kipindi hichi ambacho wanataka kufanya mambo makubwa katika kimataifa. Huwezi kumwacha kiungo kama Pacome, unamwacha afu umchukue nani mbadala wake? Hayo ndio masuala ambayo mara nyingi huwa tunajiuliza kama watu wa mpira. Unamwacha mchezaji fulani ili uwe na nani? Mfano mzuri ni kama Simba. Simba hata sasa hivi wakisema wanamwacha Ateba au Mukwala wakiwin signing ya Jonathan Sowah, tayari unaona kwamba Simba wametoa kitu ambacho kilikuwa kinawapa kitu asilimia chache, lakini wamemchukua mchezaji ambaye akienda kuingia anaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Jonathan Sowah kwa Simba kama ni tetesi, lakini kwa vyanzo vyangu vya ndani nimeambiwa amechukuliwa na takriban bilioni 1.2, na hii imechagizwa kwa sababu nasikia chini kwa chini kuna namna ambavyo tajiri ameshtuliwa, kumbe kuna mzabuni mwingine anataka kununua hisa asilimia 40 kwa mabilioni ya pesa, kiasi kwamba hata zile ambazo anasema anawadai zinaweza zikatolewa mara moja na wala Simba wasijisikie kwamba tumetoa kitu. Kwa tayari kuna mzabuni mkubwa yupo anaitaka Simba na hisi, na ndio maana hata waliponyoosha mkono kwa Sowah pesa hiyo kubwa kabisa imetoka. Sowah inavyosemekana Singida wamekula bilioni 1.2, pesa nyingi sana. Inawezekana pia ndio akawa mchezaji ghali katika ligi yetu sasa hivi na mchezaji ambaye atakuwa ni wa pili kulipo pesa nyingi katika klabu ya Simba. Hizo ndizo ambazo vyanzo vyangu vya ndani vimeniambia. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo replacement zinafanyika. Kwa hiyo ukitoa mtu unaleta mtu ambaye kidogo ni heavy duty na ni heavyweight kwa yule ambaye ameondoka. Lakini kwa huyu Pacome Pedro Sowah kubaki, one of the best decision ambayo viongozi wa Yanga wamefanya. Bado nategemea kumwona mtu kama Max Mpia Nzengeli, Dickson Job akiwa baki pale nyuma. Kwa hiyo unakuta Yanga kutokea katikati, kutokea kwa goalkeeping kwa sababu Diarra bado yupo. Ina maana wameimarisha tu safu yao ya ulinzi kwa kumuongeza labda Osha Bahala ambao anasema tayari wameshamalizana naye. Alafu hapa juu wamemtoa Pacome, wamemtoa Amini Aucho, wameachana naye. Ina maana wamemuingiza kiungo mwingine pale juu, Balo Kante. Lakini ukisogea pale juu muda na nani huyu na Duke Abuya bado yupo. Ukienda kushoto kuna Mudathir, Max Mpia Nzengeli, kuna Pacome Pedro Zouzoua, kuna Pibe pale juu, kuna nani huyu Mzize. Naona bado timu nzima ya Yanga bado ipo vile vile, imeongezeka tu. Ni kama timu ya Yanga ya msimu uliopita anaondoka Aucho tu first 11 yao. Ina maana anamleta mtu mwingine ambaye anaingia pale katikati. Kwa bado unaweza kuona kwamba bado haijavunjika sana, lakini kwa Simba nao pia sioni kama kuna mabadiliko makubwa sana. Unaona pale amemtoa Ngoma, kuna kiungo ambaye huyu Kante ambaye anahusishwa naye akija pale ana replace kwa chini, kuna Kagoma alafu kuna Kante. Lakini huku nyuma kutakuwa na mabadiliko makubwa kidogo. Lakini pia hata mbele kutakuwa na mabadiliko. Winga ya kushoto pia ambayo alikuwa Shabalala kutakuwa na mabadiliko makubwa pia. Unaweza kuona kwamba Simba kidogo ndo timu ambayo imeingiza na kutoa vitu vingi sana. Japokuwa vinaweza vikaonekana kwamba ni vitu vya kawaida, lakini kwa mustakabali mzima wa mpira lazima Simba kuna sehemu atayumba kidogo. Yaani hiyo ni guarantee kwamba lazima kuna sehemu atatingishika kwa sababu ya hicho ambacho anakipitia. Yote katika yote, bado naona kwamba Yanga anaweza akawa katika sehemu kubwa. Simba anatakiwa aendelee kujenga timu yake, na mtego ambao Fadlu amewekewa wa kufanya usaili yeye mwenyewe ni mtego mzuri sana kwa viongozi, na Simba watakuwa wako salama zaidi viongozi. Chochote kitokea, lawama anabeba Fadlu, kama kumfukuza ni rahisi sana, atatoka kocha mwingine, maisha yataendelea, na itakuwa ni rahisi sana kuzuia watu wanaopiga makelele mtaani kuona kwamba haya makosa alifanya mwalimu na tulimwamini, lakini ametupoteza. Kwa hiyo ni simple kama hivyo tu.
Kama hizi tetesi zinaweza zikawa ni kweli ya Sowah kuingia kwenye klabu ya Simba. Unadhani inaweza kawa ni replacement nzuri kwa Ateba kwa sababu inahusishwa kwamba huenda wakamwacha?
100%. 100% Sowah akiingia pale. Kwanza mimi kuna mtu nimemwambia kama Sowah anakwenda Simba, hata kama Simba itakosa ubingwa msimu huu, Jonathan Sowah ana asilimia kubwa za kuwa top scorer katika ligi yetu msimu unaokuja kama akienda Simba.
Na Simba ikabaki katika mazingira haya haya tunayoyaona, Jonathan Sowah ana uwezekano mkubwa wa kuwa top scorer katika ligi yetu msimu unaokuja.
Vipi kwa hawa ambao wameachwa, haumuoni kwamba kuna pengo lolote pengine kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa sababu tumemwona kiungo Clatous Chama ameachwa, lakini vile vile kama umemzungumzia hapa Aucho pia ameachwa na Jonas Mkude pia ameachwa.
Kuna watu nilikuwa nafanya nao mazungumzo asubuhi ya leo, nikawaambia kitu kimoja. Yanga watapata shida kama Balla Conte hatawapa kile ambacho Aucho amewapa, kwa sababu Aucho ndio alikuwa muhimili wa timu. Kwa hiyo sasa hivi unamleta Balla Conte ukiamini kwamba lazima pre-season akaive vizuri, asiwe na majeraha yote, akupe 100% kile ambacho Aucho alikuwa anakupata zaidi ya pale. Na kwa mfumo wake na mwalimu aliyekuja huyu mpya huyu introduce, anaweza akawapa. Lakini yote katika yote niseme kitu kimoja. Chama, Mkude, zile zilikuwa tu ni kumtonesha mtani na kumuumiza tu mtani na kumdhoofisha mtani. Mimi hata Chama asingekuja Yanga, hata kama Mkude asingekuja Yanga, bado Yanga ingeendelea kuwa imara, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo kuwa na uhitaji wa namna hii, labda tu kwa ajili ya brand na heshima na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi hata kuondoka kwao pia it's not a big deal, sio story. Ila kwangu mimi story itakuwa kama Yanga watamwacha Aucho alafu hawatamfanyia chochote cha heshima, kwa sababu ameacha legacy katika klabu ya Yanga. Kwa kwangu mimi niseme kuondoka kwa hao wengine wote sio story. Story ni Aucho ambaye kwa watu wangu wa karibu walikuwa wananiambia Aucho alikuwa anahitaji miaka miwili, Yanga akamwambia tutakupa miaka mmoja, mwaka mmoja. Lakini pia kuna ofa nyingi zimekuja kutoka sehemu mbalimbali. Hapo ndipo alipopishana. Lakini pia mwisho wa siku replacement yake imeonekana, hata tuone atakachokiofa alafu tujue ni kitu gani kile, lakini naamini kwamba mwalimu aliyekuja, kwa sababu ni mwalimu ambaye anaamini mbinu sana, kukaa na mpira sana, kumbio sana ili kumiliki mpira zaidi, alikuwa anahitaji kiungo kama Balla Conte. Aucho kidogo kuna kitu atakunyima kwenye speed. Kwa hiyo kwangu mimi ni maingilio sahihi.